Here at Eve Media Kenya, and today we are going to just discuss about the draconian bill finance 2024, because this is going to be hot, this is going to be fire. It has reached to a certain particular point of maturity whereby for the first time I have seen Kenyans coming forward and giving one or two expressions about finance bill, which if you look to other back years, there was no any discussions of finance bill, of what is going on, and even people are just daring the members of parliament from different places to just don't try and impose or don't try to vote for the finance bill, because nowadays Wakenya wamejanjaruka. Ladies and gentlemen, my good name is Antony Njenga, and this is Eve Media Kenya. The Banters continues. So I was just here and just asking myself, for the past 10 years or so, Miss Jai Cheki, a very good year where Kenyans come by, I'll come forward and come to discuss about finance bill. It is the first time, and to me, it makes some joy, because una cheki unaona nowadays Wakenya wameanza kulearn. Msee anaona for this particular taxes here haifai, here haifai, here haifai, and it shows a very good pictures of responsible Kenyans. Mi huko kitambo kuna mambo nilikuanga na cheki hii huwa nafanywa US, this is done by other particular countries, but nowadays naona kaa tumejoin South Africa, because in terms of democracy I think South Africa is the most democratic country in Africa. So I think now we are second most democratic. And this case about democracy here and there, kudos to the former president Uhuru Muigai Kenyatta, because he led to the development of democracy and rights. During his tenure, Wakenya tu wangekaa hivi waseme na unye ni mlevi, anapenda pombe. It was just the talk of the day. But hiyo ili develop to a certain extent. Tulikuwa tunacheki wase wakitusi prezo, ukivuka border uenda place kama hapa UG, at Uganda, Kampala, and Jinja, at Dar es Salaam, there are some things you cannot try about to joke about them. Hata hapa Uganda unajuanga demokrasia yao inakuanga imefall, imeanguka yao yote. Huko wanajuanga prezo ni Museveni, ni msaba, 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 msaba. Liwe liwalo. Mi tangu nizaliwe sijai witness president mwingine wa UG. Mi nimekuta Museveni na saa hii bado ni Museveni na kesho itakuwa Museveni until his demise, which is a bit unfair to those particular guys of Uganda, and imevuruta hiyo nchi yao very very back. Kaa angekuanga na prezo kaa wetu, wangekuanga wako far. But nowadays democracy in Kenya has changed. It has moved from one level to another, and to me it's a very great honor and a very pressure to see democracy moving in the direction it is moving. Nowadays, as we are speaking right now, there are people who are at parliament led by Boniface Mwangi. I was not able to make there. I wanted to join hiyo mbogi, twende to chant tuseme no to finance bill 2024, because you know, you guy, my guy, that thing it's super, super, I'm finding a good time to label it nakosa juu tuseme tu ukweli, hiyo finance bill ni trash. It is one of the most bad and worst finance bill we have just ever had as a country.
Lakini Wakenya juu hatutumiangi akili sometimes, unajipatanga kwa situation kaa hizo. Anyhow, right, because sisi tumeaminia hawa members of parliament because huyu ni wa sijui UDA, huyu ni wa Azimio. Let me tell you Kenyans, kuna place sisi tulikoseanga surely. Nataka kikombe iitwe kikombe, let's call a spoon a spoon. Najua kuna msee anashangaa hii na hiyo methali umetoa wapi? You know, I'm a learned fella. So don't joke about it. So nimekuwa nikikaa hivi nikajiuliza, mbona hii finance bill, oh, I have said finance bill, nisameheni. So guys, hii finance bill ingekuwa i change away bit area, wangeendanga ground wasikie wasee wana impose hapa, uongeze tax hapa, lakini hata wakiongeza hizi tax zote hizi zote wanaongeza, hakuna development. Mi nimecheki since these guys were elected into their various offices, tell me one development in your region yenye wamefanikisha, surely, without fear or favor, just tell me. Mimi sijasikia, mi hata sijasikia place wameenda kulaunch baro. Ukienda huko Ocha, hizo villages in other areas. The other day I've been hearing people of Mount Kenya just saying that the roads that were being on built during President Uhuru's tenure, size stall. They have stalled. I'm hearing about Mau Mau Road, which have stalled everywhere. Hata mi nashangaa, hii serikali ndivyo inaokota tax, mara tunasikia hata tunaokota do mob kuliko wale wasee wengine, si ndivyo huwa anatuambia? Alafu unashangaa kwani hii do yote huwa inaenda wapi? Surely nataka sasa hapa tuongee ukweli. So mi nikiamka niende niseme Finance Bill 2024, mi nimeisoma, nimejua zile taxes wanataka kuimpose, wanataka kukill Kenyans. Asa nikaa itafika place waende watuuze, anza kusikia nataka kununua part ya Kenya. Mi naona and this is my opinion generally, it's not someone's opinion. It is not Eve Media Kenya opinion, it's Antony Njenga's opinion, and I'm proud with it. So I'm thinking twende China, twende US, twende tuchange do, wakuja wabuy, kila mtu take part yake, alafu sisi wa Kenya, si we are being told we are about is it 60 million right now? Right now as we are speaking, because there are people who are dying and there are other people who are being born. Mi nataka tugawie kila mtu do yake yake, kila mtu ajipange. Juu mi nikipatiwa do yangu kama Mkenya tuambiwa na Kenya tumeiuza, tumeiuza hii do, kila msee apatiwe cheki yake. Mi naweza kimbia hapa Uganda, because people of Uganda hawajachanuka, si wajanja. Hata kama walitoa ile hit song, ni hit song ama ni viral TikTok challenge, inaendaje? My editor usiweke hiyo nini, tutachapwa copyright. Your guy, my guy. Tell me, where are you watching me live from? Because this is Eve Media Kenya and it's going to get hotter, sweet and better. Any day, any day, call me Antony Njenga, nitaitika, and this is Eve Media Kenya, the #1 online TV. Tell a friend to tell a friend to come, like, subscribe, and share, and enjoy the stories that come out of this beautiful platform. Hey, watunguye, nataka muniandikie hapo kwa comment section. Muniambie ni place gani unaona hii Finance Bill 2024, because a lot of people have rejected it, lakini kuna hao mafala nilicheki ni wa LD. Without fear or favor, nataka kusema hivi, ni wase wa boda, and I'm saying this with a lot of respect kwa wase wa boda.
Tunajuanga wasee wa boda si wote, lakini wengi wao hatumiangi akili. You can agree to me. Watu wa nduthi saa zingine nikawa wanakuanga wameacha akili home wakienda job. So and I'm saying this with a lot of respect. I'm saying some, sijasema all of them. Okay. Kuna msee anasema okay, sijui ni nini wanasema, sishikanishi. Okay, this is the point. Mio msee wa boda wa huko Eldoret nilisikia aliulizwa na hii finance bill naichekiaje, akasema hii finance bill iko poa, sijui ikikosa kupitishwa hatutapata doo ya kusomesha watoi, sijui nini. Nikashangaa, ai bro, umesoma finance bill? Umecheki hiyo the proposed nini copy? Si hata uingie mneti uende udownload hiyo whole portal. Is it portal or PDF? Sorry, it is a PDF. Msinikujie hapo kwa my it is a PDF. So guys, go and check it out. Maybe kwako unaweza soma useme, ah, okay, hii hainiguzi, but kuna mse inaguza. Like for us content creators, finance bill is a no. It's a no. I'm not going to agree with it. The amount of taxes, alafu wanaongeza tax za kutumia dinga. Alafu this particular guy by the name Mutahi Ngunyi, who is a fake advisor, mi sijui msee alisomea wapi, because the guy is clueless, alafu anaongeanga matope each and every time. Mi sijai cheki post yenye Mutahi Ngunyi amekuja kuweka hapa ina make sense. Mara anaita wasee oxes. Unajua oxes ni nini? Do you know those particular bulls? Huko kwetu ushago tunaziitanga ndegwa. Bulls, dume ama ndume. Kuna mtu amesema ndegwa ni jina ya mtu. You know, by the way guys, hebu tuongelee hii jina. Mimi unajua chuo yenye nilisomea, tumesoma na wanyama. Tumesoma na kondoo, alikuwa anaitwa Bori, tulikuwa nasomea na njau, tulikuwa nasoma na wang'ombe, tulikuwa tunasoma na gari, tulikuwa tunasoma na huyu mwingine alikuwa anaitwa aje? Kuna ndegwa, nimesema ndegwa, kuna njogu. Yaani hizo majina zote ni za wanyama. And I'm not saying this ati kuabuse wasee. Kuna wasee serious wanaitangwa majina ya wanyama. Lakini huu Mutahi Ngunyi, mbona huita watu ndegwa? Hata kaa ndegwa ni jina ya mtu, zi. How can you dare and call people oxes? Hata kama ulitukumbusha hiyo vocabulary, because it has been a long time before I heard the word oxen or ox. Ox. You know, ox. Tumezoea auxiliary cable. You know. Hizo ndizo ma ox tumejua. Lakini hii yako ya kuita wasee ox, unawaambia sijui they are old foxes who doesn't know or not understand the terms being used in the finance bill. But the fact of the matter, the draconian Finance Bill 2024, which is proposed and to be passed today, it's a no for me. Hakuna kitu iko kwa hiyo finance bill inakuja kusupport Mkenya. Msee asikudanganye hivyo. It's a no, it's a no, it's a no. Ulicheki wakisema sijui si wasee wote huwa wanakula bread, but kuna kitu hawajui. Unacheki hawa wasee wa ghetto. Msee wa ghetto hukimbilia bread juu it goes for around 70 bob. Kuna zingine nasikianga ni za 60 somehow, I'm not sure, but yenye najua ni hii ya 70 bob. It goes for around 70 bob. Yeah. Hiyo kidogo. Is it 480 or around 480 grams if I'm not so wrong. Najua siendai nikiangalia, mimi nikitoa slice zangu mbili, sipitishangi mbili. Nachapa hapo na maziwa yangu fresh. Mimi naingia job na mimi mwili yangu itakuwa fiti. Nimecheki wasee akisema bread ni ya matajiri. Wait. Pause.
Hebu kula pause hapo kidogo. Sijawasikia ati bread ni ya wasee matajiri. Surely matajiri hawakulangi bread. Lakini nimesema hivyo nikakumbuka zamo tukiwa toi nilikuwanga nasikia ati teacher akituambia si msome ila wakati mtakuwa dosi mtapata wasee maskini huamkia ugali, which we normally call African bread in our own composition language. Ndivyo nilikuwa naitanga kitambo. So walikuwanga nasema matajiri hukulanga kabiskuiti ati mbili wanatoka. Hebu nitauliza KRG. KRG, you can come and confirm the price because we ni bosi mwenyewe na ututumie kakitu, come and support us KRG the Don, huh? Ama we ni don wa wapi? Surely no offense to that. So naisikia wakisema bread ni ya matajiri, but that is false. Matajiri huamkia bacon, huamkia sausage, huamkia smoky, huamkia pancake, huamkia nini? Huamkia ngwashe, nduma. Lakini sisi maskini, all the middle class and below, we can definitely see that middle class and below hukulanga bread. So wasee wengi hukulanga bread. Unajua msee wa ghetto saa nyingine anaweza ona badala ya kubuy food wacha ni buy bread, maybe itatutoshea si wote. Ukifanya hesabu ya 70 bob, 70 bob labda uende ubuy nini? Mchele nusu huko Mathare, mchele nusu goes for around 65 bob nusu. Yeah. Mi najua nabonga hivi juu mi ni mghetto. Mi najua mambo ya ghetto, najua mambo ya villages, na pia najua mambo ya wadosi, lakini sio sana juu mi sahi sio mdosi, na lakini nitakuwa bosi. Anaweza kuwa rapper sure. So ndivyo nilikuwa naambia bread itapanda, itatoka 70 bob itaenda 120 juu wataweka VAT. VAT is value added tax. Hapo kitambo walikuwa wanasema it is zero rated. For your information, for those people who doesn't know the meaning of product is zero rated. Zero rated inamaanisha say ni kama huwa halipi tax kwa hiyo stuff. Like for example, a bread, you pay always a VAT when you are at supermarket, but hiyo do yote huwa inakombainiwa, inarudishiwa factory because it is zero rated. Lakini juu ukienda kwa counter ama kwa super, lazima watatoa hiyo dudo pale kwa KRA, sio ni mambo yao. Lakini it goes without a say, by the way. Hii si kitu ya kuargue. Kampuni like a Toasty, Kenbread, all those particular companies huwa wanarudishiwa do yao za bread. Mi najua bread ni zero rated. Nini ingine nimesikia? Lakini tukikuja hapa kwa mafuta ya kupika, right now mafuta ya kupika 1 kg goes for around 210 Kenya shillings, 1 liter. Haya, itatoka hapo 210 itaenda 350. So that's a very difficult gap. Unajua hii mafuta ndio huwa inatumika kupika mandunya huko mtaa, ndio inatumika kupika ngumu, to bake bread, to fry food. So hizi food stuff zitapanda bei. Sijui kama unaniget. Kama ile ndunya kidogo wewe unabaingi huko 10 bob huko kwa streets kadogo hivi, itapanda kutoka 10 bob iende 20 bob. Kama ni chapo, unajua chapo sisi huwa tunabuy tule tuchapo tukonde tunabaingi 15 huko ghetto, lakini ukifika place ya Babombe kiasi utapata ni chapo ni ya 25 ama 20 bob. It always differs from which place are you taking this product. So utapata hiyo kipanda from maybe 20 to 35.
Sasa nani atakuwa akienda kubuy chapo 35 bob? Surely msee wa ghetto. Alafu unasema hizi vitu ni za matajiri. Surely. You know, back in the days kuna vitu zilikuwanga zinachekiwa ni za matajiri, lakini siku hizi ni kadha za middle class. You can generally say kama vitu kama chapo kitambo zilikuwa zanga za wadosi, lakini siku hizi kila kitu unaweza afford very easily ni hiyo chapo. Sijui kama mnaniget. Na ndio wabunge juu nikaa fikiriangi akia nani, akia sijui tulichagua nani. Surely I'm going to lament this because maybe kuna mbunge hapo anacheki right now, lakini hamtufanyii poa, hamtufanyii poa. Surely, surely, surely. You are the people who are failing our country. 100% sure. Ni nyinyi mumetufail sahi kama, lakini hata sisi wa Kenya we failed a bit. 2022, even if you thought that you made the right direction, the right decision, I think we all made a blunder. We made a wrong decision. Hakuna place mi nilichekingi tuli choose maybe msi ako na akili. Wacha nitumie jina without any of taking offense. Kuna msi atasikia amejam na mimi, si ujam ulipuke. Lakini hapo kwanza wasee wa Mount Kenya, Mount Kenya people, you are the problem in this particular country. I'm going to say this. Mount Kenya people are the people who made all Kenyans suffer because sijui mliyesema tuko kila tene, mkaenda dhuti dhuti, mkachagua na hurubaro. Sasa hii maisha yenu imekuwa hurubaro, imeturn upside down. Si mliambiwa ni bottoms up, up bottoms. You know, sahii mnalia, endeleeni kulia. 2027 hata ikikuja, rudini tu pale pale, muendelee kulia juu mmetuletea a lot of problems as a country, but we got a time, we got a second chance to go and najuanga wanasemanga kosa sio kosa, lakini kurudia kosa ndo kosa. So when it comes next time, at least tumieni akili. Kwa prezo hainanga shida. Prezo mi sionangi prezo hata akichagua sijui mgani ama mgani, hananga shida. I can say this, prezo ni kama a toothless, hiyo kitu ya miguu nne, a toothless. Lakini wakaa kuna kuanga na wasee powerful ni wabunge, members of parliament. They are the people who makes laws, who does follow-ups, who does all kind of things, be it legislature, be it checking after executive, maybe be checking after judiciary, because you are the people who makes laws. So hata hii finance bill sinapitia kwa mikono yenu. Mkisikia mtapitisha, mpitisha, mkisikia hamtapitisha, mkae. Lakini to all members of parliament in Kenya, nyinyi ni wasaliti, nyinyi ni wasaliti. Tunajua ile mambo huwa mnafanya. Nyinyi ni wasaliti, mmesaliti hii nchi. Sahii tunaangamia, tunalia juu yenu. Okay, so ladies and gentlemen, it's a good time and it's a very good and a candid discussion that we are having right here at Eve Media Kenya. And this is the banter, which we are today talking about politics and what is ongoing right now, especially the finance bill proposed, Finance Bill 2024, because we feel like it is not fair, it is not okay to go without discussing about it. Alafu kuna hii swali nimekuwa nikijiuliza, ladies and gentlemen. Before that, remember this is Eve Media Kenya, and make sure you have liked, subscribe and comment down below in the comment section.
And also share this particular video to your friends, your family, and for those people love about our country, be it gossip, be it entertainment, we talk all over about all the things here. So kuna hii swali mi huanga najiuliza, hawa MPs huwa wanasoma hii kitu ama wao tu wanagojea de Zakayo ashuke? Bora yake mi sijataja, but Wakenya kuna plezo ama kuna msee vocal kwa hii country hamjawahi mpatia jina ama nickname. Mliita Unye, ati sijui Uncle Unye, mukaita nani Watermelon, mukaita nani Baba, saa tuko kwa Zakayo, kuna Riggy G, maybe hiyo syllabus inakimbia mbio. Kuna ingine nasikia wanaita the villagers ama villager, it's a cool vibe. But ladies and gentlemen, what are your thoughts about Finance Bill 2024? Because according to me, I think to some extent it is not making sense at all. Kuna place inaweza fika hata nashangaa hawa members of parliament wenye tulichagua, akina Salasya, akina Jalango, akina Babu Owino, wanaendanga kuangalia hii kitu, lakini watu kama wako kwa bunge ni akina Kimani Ichung'wah. That guy, I hate that guy. I hate the politics that he does because they are so raw politics. Kimani Ichung'wah is a very learned fellow and alumni of Alliance High School, but the way he behaves, he is drunk with power. Sometimes, some years back, I used to look up to him and I felt that he had some agendas, some points, but nowadays he have turned to trash. Surely. Kimani Kimanongo, hakuna kazi anafanya huko. He is absolute. Mika kukiweza patiana rating za A to E, mi Kimani Ichung'wah naweza mpatia E. He is not doing the right job. Mi nasikianga kuna points huwa anafanya huko, lakini okay, it's okay. We have a toothless parliament. Kama nakumbuka walikosa kuimpeach CS of Agriculture Mithika Linturi and this particular CS of wacheni niwaambie kama kuna CS mi huonanga hawafanyangi kazi ni CS wa infrastructure Kipchumba Murkomen, kuna Lithika, ni Mithika ama ni Thika, Mithika Linturi, kuna huyu wa health na sasa kuna wa education. I can rate them as the worst cabinet secretaries Kenya has ever had. Unajua kwa hizo dockets ukiangalia former CS wa hizo sectors kama Munya, kama alikuwa anaitwa aje Matiang'i, kama Magoha na kama huyu wa if you behave alikuwa anaitwa Mutahi Kagwe. When you compare those and this particular CS that in office, hapo unaona I make sense. I make sense at all. The one super CS mwenye anachekingi kaa anafanyanga job yake venye inafaa, lakini sio sana, lakini I can let him at A minus because he is the best in the Kenya Kwanza administration. Ni huyu CS of Interior aitangu aje? Jina yake imepotea kabisa. Huyu wa Meru, CS wa Interior jina imepotea. Hebu kama unakumbuka ni comment hapo down in the comment section. Juu jina yake imepotea, imepotea. Oh my God, let me. It's okay. Si majina huwa ina disappear, especially sijui kama unapatanga hiyo ka feeling Wakati unawashwa na kitu fulani, ukienda kuisema unasahau, nasikianga kaa utachizi. And it happens a lot of time. But you guys, my guys, this has been a fantastic conversation with your host Antony Njenga here at Eve Media Kenya. See you in the next video. Bye bye for now. I see you. See you guys. It has been a very vocal and vibrant conversation. See you.